Upo uhusiano wa karibu baina ya kufanya mazoezi na kudumu au kustahimili kwa mahusiano au uhusiano baina ya watu walioko kwenye ndoa. Mtu yeyote anayefanya mazoezi anaweza akawa na uhakika wa kwamba ndoa yake itaimarika au uhusiano baina yake na mwenzake utadumu kwa kipindi kirefu. Sababu za kwa nini nasema hivi, ninaangalia kwamba mtu ambaye anafanya mazoezi ya viungo vya mwili, anaweza akawa kukimbia, ya kuogelea, ya kucheza mpira au hata ya kuruka kamba, ni mtu ambaye akili yake haiwezi kudumaa, haikai dormant, ni akili ambayo inachangamka. Ya mtu anayekimbia ni rahisi au anayeogelea ni rahisi wa kusoti jambo na kulikamilisha kwa wakati. Kwa mtu anayefanya mazoezi akikutana na swala kwenye familia au kwenye ndoa yake, ni rahisi kufikiria namna ya kutatua lile tatizo. Hiyo ya kwanza. Pili, mtu anayefanya mazoezi anaweza, kama anamaanisha, anaweza asipate muda wa kukaa na kupiga umbea, kwa sababu umbea, yes, ni taarifa ambayo ni nzuri, zinasaidia kwenye kujua ujirekebishe wapi, lakini mara nyingi tumeshuhudia kwamba umbea umekuwa ukiwa sababu ya mahusiano au ndoa za watu kuvunjika. Kwa mtu anayefanya mazoezi at least hapati muda wa kupoteza kukaa idle, anakuwa na kitu cha kufanya. Na nyingine, uhusiano uliopo baina ya mtu anayefanya mazoezi na mtu na aliyeko kwenye ndoa ni kwamba kufanya mazoezi kunafanya mwili unakuwa active, au mwili ukiwa active ina maana unafanya mwili una respondi kutokana na kile kilichopo. Hiki kinaweza ikawa ni tendo la ndoa, kinaweza ikawa ni kusinzia, kinaweza ikawa ni kula, kwa sababu magomvi mengine kwenye ndoa yanatokana na mtu kususa kula. Ana chakula kimeandaliwa, anakuambia sijisikii kula. Mtu inafika muda wa kulala anakuambia sijisikii kulala, sina usingizi. Inafika kwenye tendo la ndoa anakuambia sina hamu. Haya ndiyo mambo yanayovuruga, ni baadhi ya mambo yanayovuruga ndoa za watu. Kwa mtu anayefanya mazoezi mwili unakuwa active, akienda kulala usingizi umekuja, akienda kula ana hamu ya chakula na anakula, na baadaye anaweza akaomba kuongezewa chakula kama kipo. Na you can imagine kama umeandaliwa chakula alafu usile, yule aliyeandaa anajisikiaje? Kama hujala chakula chake, ina maana hata mkienda chumbani au kama kuna swala jingine ambalo mnahitaji mjadiliane, hata kupa ushirikiano kwa sababu haujamuimpress, haujamvutia kuanzia mwanzo. Kwa hivi ni vitu vya muhimu kuangalia. Sasa niongelee kuogelea in specific. Kwa waogeleaji kuna training ambayo tunaita endurance. Endurance ni kuhimili, nadhani. Kuhimili, sijui kustahimili, kuweza kubeba jambo zito kwa kipindi kirefu. Ustahimilivu. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ya endurance ambako mtu anaweza kuzama ndani ya maji akakaa kwa kipindi kirefu bila kupumua. Kwa mtu ambaye anavuta pumzi na kukaa nayo kwa muda mrefu, huyu mtu anaweza kuhimili mshike mshike wa kwenye maisha. Yaani unaweza ukatafuta kumprovoke, kumfanya aongee, akujibu vibaya, akupige kibao, yeye hawezi, anakuona tupo unamfurahisha kwa sababu ana uwezo wa kumeza. Kwa hiyo kwenye ndoa tunahitaji watu wenye uwezo wa kumeza. Kama unaropoka au unaongea chochote kinachokujia, unaweza ukamkwaza mwenzio. Kama unakurupuka kurusha mkono, iwe kwa mtoto iwe kwa mwenza wako, bado itawapelekea ugomvi na ndoa haitakuwa au haitastawi. Kwa hiyo kwenye kuogelea, yale mazoezi ya kukaa ndani ya maji, hata kama unakaa sekunde 30, sekunde moja inatosha kuharibu ndoa yako. Sekunde moja inatosha kuvunja ndoa yako ya kumwambia kwamba we ni mjinga, we ufai, sijui nilikuchukua nini, sijui nilikuokota wapi. Uwezo wako wewe kukaa ndani ya maji sekunde 30 zinakutosha kuokoa ndoa yako. Ukija hata kama amekuprovoke kiasi gani, unaweza ukaamua kubaki kimya, akabaki anajishangaa mwenyewe. Lakini kuogelea kunafanya misuli ya mwili iweze kujigawa kulingana na majukumu yake. Na wengi walioko kwenye ndoa wapo ambao wanahangaika na uwezo wao wa kushiriki tendo la ndoa. Labda anashiriki kwa muda mfupi, mwingine ni muda mrefu, mwingine hata shiriki kabisa, lakini yupo kwenye mahusiano ya ndoa. Huyu mtu anayeogelea, mazoezi haya yanamsaidia kwamba kuna kipindi mwili unakuwa active kwa wakati mwafaka, na ile activity ikiisha, mwili unarudi kwenye Ustawa wake. Kwa hiyo naye ni ya muhimu. Lakini kwenye kuogelea sasa, hii inaweza ikawa ni kwa advanced swimmers, lakini ubora kwenye maji ni mchezo unaovutia ushindani. Yaani ukiona mtu ameweza zaidi yako au amekupita, na wewe unatamani ufike alikofika yeye au unatamani umzidi alikofikia yeye. Sasa hii kibiolojia inaitwa ni kitu kinaitwa secretion ya homoni, kuachiliwa kwa homoni za adrenaline. Adrenaline ni homoni ambayo inatoka kukuhamasisha ili ushindane au ili ujitume ufikie lengo. Sasa kwenye ndoa kama watu akikosa adrenaline, kama adrenaline zao hazifanyi kazi, ina maana hataweza kumudu tendo la ndoa, pengine hataweza kukimbizana na malengo yake, atakuwa ni mtu wa kuweka ahadi hazitimizi. Lakini kama ahadi uliyoiweka imesisimuliwa au imemsisimua mwenzako kwenye adrenaline, atabaki kukukumbusha, au ile feel good, ile namna alivyojisikia vizuri itaendelea kumkumbusha kwamba akukumbushe kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo kwenye ndoa nayo ni muhimu. Nimeongelea hiyo ya adrenaline na nimeisemea kwenye kutimiza lengo, kwenye tendo la ndoa pamoja na kwenye kuishi pamoja, maana huwezi kuwa na amani kama unaishi na mtu ambaye hujisikii vizuri kuwa naye. Na hii adrenaline ikisha kuwa secreted inaweza ikawa ina push hormone nyingine zitoke, kama kuna zile zinaitwa oxytocin, ambayo oxytocin inahamasisha ukaribu, mapenzi na kujisikia kwamba kuna sehemu una belong, kujisikia kwamba unapendwa, upo sehemu fulani na mtu fulani. Hivi vitu vinaweza kuwa vinaamshwa kupitia swimming. Kwa mtu anayeogelea inamsaidia sana. Faida nyingine iliyopo kwenye kuogelea, hamna mwogeleaji anayekosa usingizi na hamna mwogeleaji anayeweza kuchelewa kuamka. Kama unaogelea vizuri kwa kufata zile kanuni za kuogelea, ukienda sehemu unajua anatakiwa kufanya nini, utapata usingizi wako mzuri. Kuna ndoa nyingine zinavunjika, kuna watu wanagombana kwa sababu wapo tu hawana usingizi na mwenza au mmoja hana usingizi, mwingine ana usingizi, ugomvi unaanzia hapo, unalalaje mimi kabla sijalala? Lakini kama unaogelea au mwenzako na anaogelea, nyote kwa pamoja mnaogelea, mkienda kulala usingizi umekuja. Kama kulikuwa na jambo mmetofautiana, mkiamka akili ni mpya, mnafanya jambo jingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya mazoezi, na mtu anayefanya mazoezi ya kuogelea hakosi usingizi, hakosi hamu ya kula, lakini bado inamuimarisha kwa mwili, anakuwa anavutia, yaani umbo la mwili wake linakuwa la kuvutia. Kuna watu wanapenda mtu ambaye mwili umepangika, sio sawa na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Kwa hiyo kuogelea ni kitu cha muhimu sana, nina recommend kwa wanandoa ili waenjoy au wafurahie maisha yao ya unyumba na maisha yao, labda niseme maisha ya ndoa. Ni muhimu sana wakaanzisha mazoezi ya kuogelea. Sio lazima uogelee sawa na wale wanaoshindana. Kuwa na zile skills zitakusaidia kwenye kubana pumzi, endurance. Endurance unahitaji kwenye mambo mengi. Nimeongelea swala la tendo la ndoa, nimeongelea hasira, nimeongelea kufanya maamuzi. Kuna maamuzi mengine hutakiwi kurupuka na kutamka neno, unatakiwa kusubiri uweze kumeza na kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Naitwa Justus August.